Bwana Yesu, wacha uzuri wako uendelee kutamalaki. Wacha uzuri wako uendelee kuonekana katikati yetu watoto wako na katika hema yako. Wacha uzuri wako uendelee kuonekana kwa uumbaji wako wote Bwana. Maana ni wewe uliwafia, ulitufia. Na kila mmoja anayeishi leo Bwana anatamani kuona uzuri wako. Bwana Yesu, naomba ukajifunue katika uzuri wako kwa kila anayeishi, kila mwenye pumzi anayeishi leo. Wacha siku ya leo iwe ni siku ya baraka kwa kila mmoja ambaye anaiona, uliyemjalia neema hii ya kuweza kuiona. Wacha siku ya leo kilio cha kila mmoja anayelia kikapate kukoma, kwa sababu Bwana atauona uzuri wako. Kwa sababu uzuri wako umejifunua kwetu asubuhi ya leo. Wacha ukashinde nasi na tukaione hii siku njema ambayo Bwana uliotuandalia, hata ukatufumbua macho kuweza kuiona. Tumetoka katika usiku wa giza, usiku hatukuujua, usiku tuliokuwa nusu mfu, lakini Bwana ni kwa neema yako na rehema zako umetufungua macho, ukainua mioyo yetu, ukapaza sauti zetu kukurudia wewe muumba wetu, tukisema asante. Nasi twatamani sasa kuona uzuri wako ukitembea nasi katika kila hatua tunaokwenda nayo hapa duniani. Mahali popote tutakapokanyaga katika hatua zetu, wacha uzuri wako ukakuseme wewe na kukutamka wewe. Uzuri wako ukatembee na kututetea katikati ya maadui zetu. Uzuri wako kaendelee kututetea mahali ambapo Bwana tuliposhushwa mioyo. Uzuri wako kaendelee kututetea mahali popote pale ambapo Bwana tulidharauliwa. Uzuri wako kaendelee kuonekana kwetu na kuthibitika kwetu Bwana, ambaye Mungu umeinua mioyo yetu asubuhi ya leo, hata tukapata nafasi hii njema ya kupaza sauti zetu mbele zako. Tunaungana na uumbaji wako ambaye Bwana uliwakirimia pia nao neema ya kuiona siku ya leo, tukitangaza uzuri wako katika ulimwengu mzima, kuifukuza giza ambayo shetani amejaribu kuitanda ulimwengu huu. Lakini Bwana, nuru yako inapoangaza mahali popote, uzuri wako unapokaa mahali popote, giza litawanyike kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu wako unapokaa mahali, giza likatawanyike kwa jina la Yesu. Wacha siku ya leo iwe siku ya pekee katika maisha yetu, tukinyamazisha kimya kila mamlaka ya adui inayojiinua asubuhi na mapema kwa ajili ya kuangusha watu wako na kuwafunga watu wako. Wacha siku ya leo nguvu hiyo ikashushwe kuzimu kwa uweza wako na mamlaka yako, kwa sababu tu Bwana umetutendea. Asante Yesu Bwana. Yes Lord.
Unapogusa wengine
Yes Lord. Yes Lord.
Baba, usini
Yeah, usinipite. Aha, usinipite Mwokozi.
unapogusa wengine Baba,
Usinipite.
unapogusa wengine
Unapogusa wengine, Bwana, tukainuke tena tukasimame mahali ambapo mtu alighafilika. Gusa kama ulivyogusa kinywa cha Isaya, gusa kama ulivyogusa katika Agano la Kale, gusa kama ulivyogusa katika Agano Jipya, gusa kama ulivyogusa baba zetu waliotangulia. Bwana, gusa na ukatuguse tena Bwana. Oh, usinipite unapogusa wengi. Haleluya, haleluya. Oh. Mshangilie Bwana kwa makofi. Rabashakaramashanda rabasaya. Uinuliwe peke yako Mfalme. Imekuwa asubuhi njema machoni pako Bwana kukaa katika uwepo wako. Nasi tunatamani kukaa katika uwepo wako siku zote za maisha yetu. Ndiyo furaha yetu. Asante Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametukirimia neema hii. Maana ni neema, kuiona siku ni neema. Najua kabisa kuna watu ambao tena walikuwa na mambo mazuri na mipango mizuri na mengine ilikuwa washaanza, lakini sasa hivi twazungumza hawapo. Yamkini hatukuwa na mpango wowote sisi, lakini Mungu ametupa tupo. Kwa hiyo ni jambo jema kumshukuru asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi sana, nina neno ambalo Bwana tena ametupa asubuhi ya leo. Yaani mimi nashangaa jana usiku naandaa, leo asubuhi napoa mambo mengine. Neema Mungu ni ya pekee na ni ajabu. Yeye hii ni mpya kila siku. Asubuhi ya leo Bwana anakwenda kusema nasi katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza. Wafilipi sura ile ya kwanza, itaanza kusoma kuanzia mstari wa 20. Mstari wa 20. Huyu ni Paulo anazungumza. Na hichi ambacho tunachokwenda kujifunza, naomba niseme hiki kwanza, ndo nasikia niseme hiki kwanza. Bwana anaposema na sisi, kwa mfano hata asubuhi, wacha kwenye ibada, maana sasa tunazungumza habari ya asubuhi. Lile neno analolisema ni muhimu kalichukua likawa lako. Anaweza sifa sana. Najua tumezoea kusikia mahubiri, tumezoea kusikia mafundisho, alafu tukayadampu tukayaacha. Lakini unapolichukua neno ukatembea nalo, linafanyika kuwa uhai ndani yako. Na linakuwa hai ndani yako ndipo linapoanza kutenda kazi. Mara nyingi tunakuwa mahodari wa kuomba ili Mungu aweze kutenda. Lakini siri ni kuichukua lile neno uliingiza ndani yako ili lile neno liwe hai, ndipo neno lianze kutenda kazi. Hakuna kitu ambacho kitatendeka ndani ya mwanadamu kama hakuna uhai juu ya kile kitu anachotaka kitendeke. Na uhai wa hicho anachotaka kitendeke utatokana na kile alichosikia ama alichoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama alichoambiwa ndio akasikia, ama kile ambacho Mungu aliweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaweza kaweka kitu ndani yako, lakini kwa sababu ya mazoea tuliyokuwa nayo tuachukulia, yani kila kitu tuachukulia kwamba, kwa Kiswahili cha sasa utasema tuachukulia poa. Kila kitu tuachukulia kwamba ni kawaida. Hapana. Na hapo watu wengi tumekuwa tuna miss God, tunamkosa Mungu. Kwa sababu sasa kile anachokuwa ameweka ndani yangu nisipoweza kukichukua mimi nikakitendea kazi, ninafunga mlango wa yeye kuweza kukidhihirisha sasa kuweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesikia kusema hili, sijui, lakini nasikia kusema hili ili kila neno nalo lilisikia Isaya lichukue ili liweze kufanya uhai ndani yako. Kwenye kile kitabu cha kwanza nilichoandika cha Mungu anapatikana wapi, kuna mahali nilisema nikasema Ili neno liweze kutenda kazi, kwa sababu neno ni uhai. Tunajua Yesu, neno ni Yesu. Kwa hiyo lile neno linapaswa likutambue wewe kwanza, yaani linitambue mimi. Na neno linanitambuaje mimi? Lazima tujenge urafiki. Mimi siwezi kukutambua kama sitakaa karibu yako. Mazoea tutakavyokuwa tunazoeleana ndiyo itanipa mimi kuanza kukufahamu. Sura nitakayokuwa nilikuona nayo siku ya kwanza na ya pili, tutakavyoendelea kuzoeana nitaona sura nyingine kwako. Kwa sababu kila siku nitakapoendelea kukaa karibu yako nitaona vitu fulani fulani vikijifunua ndani yako, ambavyo kwa siku ya kwanza havikuwepo, havikujifunua na havikuonekana. Kwa hiyo vitakapoendelea kujifunua ndipo vinaponipa mimi nafasi ya kujua, kumbe huyu ndio junior. Kumbe yule wa kwanza alikuwa sio junior, huyu sasa ndio junior sasa. Kwa sababu kuna vitu nimeanza kuviona. Sasa na ndivyo ilivyo neno. Sasa neno linataka litujue, linatamani kujenga urafiki na sisi, lakini hatuna urafiki wowote tutakao kuwa nao na neno kama hatutaweza kuwa karibu na neno. Na neno lenyewe lina ufahamu, lina masikio, lina kila kitu, lina uhai ndani yake kwa sababu ndio Yesu Kristo. Sasa litafika mahali nalo pia litanijua, huyu ndio Hellen. Kwa hiyo sasa wacha na mimi nianze kujifunua kwake. Kwa hiyo mimi nilivyojiachilia kwake kwa kukaa karibu naye, na yeye ataanza kujiachilia kwangu kupitia yale ambayo nilijifunua, mimi nilijiachilia kwake, yeye ataanza kujifunua. Kwa hiyo pale nitaanza kujikuta kwamba naanza kuona vitu vinaanza kufanyika katika maisha yangu. Na mimi nikisema hivyo sizungumzia habari ya pesa, baraka, kwa sababu hivyo ndio watu wamezoea kusikia kwamba nikisema kujifunua basi mtu anafikiria tu pesa zitaanza kuja, magari yataanza kuja, sijui nini kitakuja. Kwanza ule ushirika wako na hilo neno. Kwa hiyo ataanza kujifunua kwako, utaanza kuona uhalisia fulani ukianza kuonekana kupitia lile neno. Utaanza kuona ukisoma neno linaanza kuja kwa sura tofauti. Utaanza kuona kwamba mbona neno hili nilikuwa na, kwa sababu Biblia labda ulikuwa nao miaka mingi, ama ulikuwa nao kwa muda mrefu, ama neno hili labda ushalisikia sana, ama ushalisoma sana, lakini utaanza kuliona kwa sura tofauti. Sasa unapoanza kuliona kwa sura tofauti ama kulielewa tofauti, ina maana kwamba sasa neno ameanza kujifunua kwako wewe kama mtu. Ameanza sasa kujiachilia kwamba yule ulikuwa ukinisikia, sasa leo nataka unione. Si ndio ilikuwa kwa Ayubu hivyo? Mpaka Ayubu mwisho ndo alipofika, alikuwa anamjua Mungu kweli, anatoa sadaka zake, anafanya vitu vyake. Lakini siku ya siku ndo alikuja akasema, nilikuwa sikujui, lakini sasa nilikuwa sijakuona, nilikuwa sikutambui, sasa ndio nimekutambua. Kitu gani kilimfanya akasema vile? Alivyomuona Mungu katika uhalisia wake ndio akasema vile. Na sisi tutakapoliona neno katika uhalisia wake, basi ndio utasema kwamba mimi nilikuwa silijui neno. Ndio pale inapofika mahali kwamba kila siku utajikuta kwamba ulikuwa hujui kitu. Wachana sasa watu wanajifanya kwamba wanajua neno mpaka wamempitiliza yule mwenye neno mwenyewe ambaye ndio Yesu. Lakini utafika mahali kila siku utajikuta unashuka ukiona nilikuwa sijakujua. Alafu inakutengenezea mazingira ya hamu ya kutaka kuendelea kumjua. Kwa sababu anapoendelea kujiachilia anaendelea kukupa hamu ya kutaka kumjua. Sasa leo hii nyinyi mtakubaliana na mimi. Unafika mahali, mtu anafika mahali anaona kwamba analijua neno mpaka lile analojua yeye anaona ndio mimi nalijua neno, nimelisoma neno, nimesoma Biblia mara sijui ngapi, nimesoma Biblia mwanzo mpaka. Kusoma Biblia sio issue. Kulijua neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama litakavyojifunua kwako, kwa sababu ndio Kristo Yesu anakuwa amejifunua kwako. Haleluya. Sasa nisihubiri. Tasema neno kwa kifupi. Hayo nimeambiwa niseme tu ili nafikiri ni kitu tunatakiwa tukitendee kazi. Yamkini kuna mtu alikuwa hajui anapotaka kusoma neno ama nini afanyeje, basi lichukue hilo uende ukalitendee kazi. Amina. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 20 anasema, huyu ni Paulo, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Haleluya. Kwa maana kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili, kwangu mimi Ni matunda ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno ndio nimepewa sasa asubuhi, nimepewa hichi kipande. Nikielezee tu kama jinsi ambavyo nilivyokuwa nafundishwa kwa kifupi. Nimejaribu kumwangalia Paulo aliposema hapa mstari wa 20 kwamba kama vile nilivyotazamia na kutumainia. Hayo maneno mawili hayo ndio yakagonga nini? Nilivyotazamia na nilivyotumainia. Hasa swali linakuja kwangu, mimi ninatazamia nini ama natumainia nini? Sisi tumeokoka, matazamio yetu ni nini katika wokovu? Tumaini langu ni nini katika wokovu? Mimi naishi, matazamio yangu ni nini katika maisha? Tumaini langu ni nini katika maisha haya? Paulo huyu ameeleza hapo kwa kifupi, lakini hayo maneno machache mstari wa 20, 21 na 22 umefunga mambo makubwa sana. Ni vile sasa ili nitakuja kuliandalia somo hili kwanza. Naona maana kuna vitu vikubwa sana hapa ndani. Wacha tu sasa kwa sababu ni asubuhi niseme tu kile kichache. Anasema nilitazamia na nikatumainia, kwamba maisha yake ambaye aliyaishi kuna kitu alichokuwa anakitazamia na kuna kitu ambacho alikitumainia. Sasa kile alichokitazamia na kile alichokitumainia ndio kilimpa yeye kuishi kama alivyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali linakuja kwetu ambalo ndio sasa tunaambiwa tujiulize. Mimi naishi na wewe unaishi kama unavyoishi na mimi kama ninavyoishi, matazamio yangu ni nini na matumaini yangu ni nini, ama natumaini nini? Kwa hiyo maisha yangu ninayoyaishi sasa, rudi kwako sasa wewe. Rudi kwako uanze kujisearch kwamba maisha yangu ninayoishi leo yanalenga matazamio gani? Yanalenga matumaini gani? Kwa sababu ninavyoishi leo ndiko kunako inakonipeleka kesho yangu. Maisha yangu ya leo ndio yanatathmini kesho yangu. Na nikisema kesho yangu, achana na mambo pia hata ya ufalme wa Mungu, kwamba nitakufa niingie mbinguni. Kesho yangu ya kuishi hapa duniani inatathminiwa na leo, kwa maana kwamba mwendo wangu kulingana na maisha ninaoishi ni mwendo wa masafa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwendo wa masafa gani? Leo tunaona ni jinsi gani ambavyo tunapinduka pinduka na kugeuka geuka kama kinyonga katika wokovu. Unafikiri inatokana na nini hiyo? Matazamio na matumaini yetu katika wokovu ndiyo yanaonipa mimi kuwa hivyo ninavyokuwa, kuishi ninavyoishi, kwa sababu kama masafa yangu nimeyalenga ni ya mbali, kwa maana ninayotazamia. Kwa mfano niseme kwamba mimi ndoto yangu nimeanza shule, lakini matazamio yangu nataka nifike mahali fulani, nitaiishi ile ndoto. Amina. Sasa nimeokoka, naishi ndoto gani ndani ya maisha yangu ya wokovu? Ndoto yangu naishi ni gani katika maisha yangu ya wokovu? Nitakapogundua hilo, hiyo sasa nitathmini, utaenda kuitathmini mwenyewe siku nzima. Utajisearch mwenyewe, ukajitafute, ukajikague katika siku nzima ya leo. Mahali utakapoona umepungukiwa wewe mwenyewe huko huko unakotembea, unapokuwa kazini, haujanyimwa kufanya toba, haujanyimwa kuomba rehema. Unaweza ukafanya kazi zako na huko ndani ya moyo unaomba rehema. Mungu anajua na anakutafuta mpaka kule sirini na chochote, kwa sababu anatendea kazi nia ya mioyo yetu. Kile nitakachosema ndani ya moyo wangu ndicho atakachokitendea kazi. Kwa hiyo anaangalia dhamira yangu ni nini katika hicho. Kwa hiyo unapofika mahali katika siku nzima, kwa sababu asubuhi, kila asubuhi tunapeana neno la kushinda nalo, ndio maana yake. Katika siku nzima ninaposhinda, nitakafika mahali nikagundua kwamba masafa yangu yalikuwa yanaishia hapo kwenye ukuta. Sasa ndio maana mimi niko kama nilivyo. Kwa hiyo Bwana Yesu nisamehe. Alafu naomba huu ukuta na ubomoa sasa, masafa yangu sasa yafike mahali fulani. Amen. Kwa hiyo Paulo aliishi kama alivyoishi, ndio maana alisema hapa kwamba alithubutu kusema kwamba Kristo Yesu, yani Kristo aweze, yani Kristo aadhimishwe katika mwili wake. Unafikiri ni kitu rahisi hicho? Wewe useme kwamba Kristo aadhimishwe katika maisha, katika mwili wangu. Maana ya Kristo kuadhimishwa katika mwili wako ni pale mahali umefanya maamuzi yale ninayosemaga magumu Yaliyokufanya ukavaa uso wa gumegume ukayaamua, na ukavaa miwani ya mbao ndio ukayaamua. Miwani ya mbao ni ile ambayo nikiivaa hivi sitaona mtu, pamoja na kwamba kuna watu. Kwa hiyo mimi nikaa nikafanya maamuzi yangu yaliyo magumu kwamba hivi ndivyo nitakavyokuwa, bila kujali nani ananiona mimi nani, nani ananiona vipi. Lakini lengo langu moja tu, nikiwa na kusudio moja tu, Kristo aadhimishwe katika mwili huu. Kwa hiyo Kristo akiadhimishwa katika mwili huo, Paulo alisema kwa sababu alijua bila Kristo kuadhimishwa katika mwili wake hakuna mahali anaenda. Kuna mahali alisema mimi nikaogopa sasa kama ndio hapo ama ni wapi, nikaogopa aliposema ni hapa chini yake kidogo. Sasa nitapasoma tu, sitapaelezea. Akasema niende alafu nifike hapo. Akasema aadhimishwe katika mwili wake, alafu akasema ikiwa ni kwa maisha yake au ikiwa ni kwa mauti yake, kwamba hayo ndio yale masafa anayosema mtu anakuwa ameyapima, kwamba yeye anajua kwamba hayo ndio alikuwa matazamio yake na matumaini yake, kwamba ninapoishi Kristo aadhimishwe, na hata nitakapoondoka duniani Kristo aadhimishwe. Na Kristo anaadhimishwa leo kupitia Paulo. Ndio maana leo tunamchukua yeye kama kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya tumeyachukua kama kielelezo kwa sababu alifanya maamuzi. Wewe watu watachukua nini kama kielelezo utakapokuwa hauko hapa duniani? Utakuwa kielelezo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi na wewe, hili neno hebu tulichukue, na kila mmoja aende sasa akajiweke kwenye kipimo na afanye maamuzi ambayo yatampa yeye kuishi kwake kuwe ni kwa ajili ya Kristo na kufa kwake iwe ni kwa ajili ya faida. Hicho ndio kipengele ama ndio eneo ambalo linamuingiza mtu mahali pa kutokuogopa kifo. Mahali pa kutokuogopa kifo ni pale mahali ambapo Kristo anakuwa umemruhusu akaadhimishwa ndani yako. Kwa hiyo anapoadhimishwa ndani yako, kwa hiyo inakuwa kwamba kuishi kwako kunakosa faida. Kwa hiyo faida inakuwa kwake yeye. Kwa maana kama faida ni kwake yeye, kwa hiyo wewe unaishi kwa ajili yake. Kwa hiyo hata ikitokea wewe sasa anakuita njoo nyumbani, unasema hewala Bwana nakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautarusha mateke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo ni hatua ambazo ndio Bwana anatufundisha sasa ili tuweze kufikia hapo. Ndio lile andiko ambalo nilikuwa nasema ninalitafuta, anasema hivi mstari wa 23. Anasema kwanza nimalizie 22, anasema ila ikiwa kuishi kwangu kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Unaona, kama kuishi kwangu mimi, mwili wangu huu unakuwa ni tunda ama matunda ya kazi, kwamba mwili unafanyika kuwa matunda kwa sababu Kristo Yesu ameadhimishwa. Kwa hiyo watu wanakuja kuchuma matunda, mwili wangu unafanyika matunda, watu wanachuma. Wanachuma nini? Wanaweza wakaiga kitu kutoka kwako, wanaweza wakajifunza kitu kutoka kwako. Kwa hiyo wakati mtu anapojifunza kitu kutoka kwako, anachuma tunda analokwenda kula, ambalo litampa afya, ambalo litamuimarisha. Kwa hiyo ndio hapo anasema sasa, kwa ajili hiyo ninalolichagua silitambui. Yaani kwamba yani kuna mtu anajishauri. Kuna vitu vingi sana hapa, wala hatuwezi kudanganyana. Kuna vitu vingi sana unaanza kufikiria hivi wataelewaje? Mbona watu wao wanafanya vile? Mbona niliona fulani akifanya hivi, hivi watanielewaje nikifanya hivi? Yaani maswali mengi yanazunguka kwenye kichwa changu kabla sijafanya maamuzi. Lakini Paulo anaposema hapa kwamba silitambui, ina maana kwamba hayo yote yamefutwa. Na kwa sababu sio yeye anayeishi tena, anayeishi ni Kristo ndani yake. Kwa hiyo hayupo. Kwa hiyo hata watu watasema nini, watafanya nini, mimi hainihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa hainihusu. Ndio lile neno ambalo nililokuwa nalitafuta hapa 23, akasema ninasongwa katikati ya mambo mawili. Hilo neno limekuwa tamu sana kwangu. Nasongwa katikati ya mambo mawili. Niko katikati ya mambo mawili. Moja, kuishi, mengine kuondoka. Kwa hiyo mimi niko hapa katikati, kwamba natamani kuendelea kuishi kwa ajili ya huyo anayeadhimishwa ndani yangu, kwa sababu kila anapoadhimishwa ndani yangu nasikia furaha ndani yangu na naona faida, kwa sababu kuna watu naona wanavyochuma matunda kutoka kwangu wanafaidika. Kwa hiyo natamani niendelee mimi kama mti, Kristo Yesu uendelee kunipalilia, uendelee kunimwagia maji ili niendelee kuzaa sana, watu waendelee kupata kutoka kwangu. Lakini pia hapo hapo natamani kurudi nyumbani kuja kukaa na wewe, natamani nije nikafurahie na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo alikuwa hapo katikati. Huu mstari nilisikia kuupenda sana. Alikuwa hapo katikati, Akiwa hajui aishi ama aende, lakini vyote vilikuwa ni kwa ajili ya faida ya Kristo. Kwa hiyo anasema ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Kwa ajili yenu maanake nini? Mimi sasa ni mti umezaa matunda ama unaendelea kuzaa matunda ili watu waendelee kuchuma. Kwa hiyo mimi ni furaha yangu niendelee kuishi kwa ajili yenu na sio kwa ajili yangu. Sasa hilo tukashinde nalo leo kila mmoja utazame matazamio ama utafakari matazamio ulio nayo na matumaini ulio nayo katika maisha yako ni nini? Na je, Kristo anaadhimishwa katika maisha yako? Na kama haadhimishwi, nifanyeje basi ili aweze kuadhimishwa? Soma mistari hii wa Filipo wa kwanza, itakusaidia. Ni maneno mazito na siwezi kuyaelezea kwa undani zaidi maana tutaondoka hapa saa 4. Lakini kwa haya machache wacha yakae ndani yetu siku ya leo. Mahali nitaona kwamba nahitaji neema, nahitaji rehema, basi mwenyewe tu nenda mbele za Bwana akupe rehema. Uzuri wa Mungu hana formula ya kwamba njoo kwenye kiboksi hapa ndo, yani ukiombea kwenye kiboksi hichi na mimi nikikusikia ndio. Ukiwa ndani ya chumba chako cha ndani, ukiwa peke yako ukiomba sirini, Bwana anakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana atakutengeneza wakati unapotengeneza. Atakubadilisha wakati umekubali kubadilika. Atakusamehe wakati umekubali kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na atakusaidia namna gani ya kuweza kwenda wakati umehitaji msaada wake Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo acha hili liwe neno letu katika siku ya leo. Nikiweka shauku ndani ya moyo wako, nikiweka wivu ndani ya moyo wako, katamani kuwa mti unaozaa matunda, watu waweze kuchuma kutoka kwako. Haleluya. Mungu awabariki.